Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha bodi ya wakurugenzi, na kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mambo mawili muhimu ambayo yamekuwa yakisubiriwa kwa hamu na wadau wetu. Kwanza tulikuwa na suala la kupitisha matokeo ya mitihani ya sessions tatu. Tumepitisha mtihani ya 20 ya bodi, tumepitisha mitihani ya 21 na 22. Kwa hiyo sasa hivi mitihani yote hiyo imepitishwa na imeidhinishwa na bodi ya wakurugenzi leo tarehe 19 Januari 2022. Kwa upande wa mitihani ya 20 ambayo ilifanyika Agosti 2020, mitihani hii waliofanya walikuwa ni 1060, watahiniwa 1060, ambapo katika watahiniwa hao 1060 waliofaulu moja kwa moja ni 479, ambao watakuwa na mitihani ya marudio ambao wamefeli somo moja au mawili au matatu watakuwa 519, na waliofeli kabisa ambao wanatakiwa kurudia stage nzima ni watahiniwa 62. Kwenye mitihani ya 21 ambayo ilifanyika Novemba 2020, watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa ni 571, waliofaulu moja kwa moja ni 216, na wenye mitihani ya marudio watakuwa ni 321, na waliofeli kabisa ni 34. Hawa wenye mitihani ya marudio watapewa chance nyingine, lakini kurudia masomo waliofeli, lakini wale waliofeli kabisa wao watatakiwa kurudia stage nzima ile waliokuwa wamesiti awali. Mitihani ya 22 waliofanya ni 477. Hii ilifanyika Juni mwaka jana 2021. Wamefanya 477, waliofaulu outright ni 165, na walio wenye mitihani ya marudio waliofeli somo moja mawili na kuendelea ni watahiniwa 262, na waliofeli moja kwa moja ni 50. Kwa hiyo kwa jumla tumetangaza matokeo ya watahiniwa 2108, ambapo kwa session zote waliofaulu ni 860 na wenye mitihani ya marudio ni 1102 na waliofeli kabisa ni 176. Sasa baada ya kutangazwa kwa matokeo haya, tunaomba tusisitize mambo yafuatayo kwa watahiniwa wetu. Ni vizuri kujua kwamba watahiniwa hawa waliruhusiwa kuendelea na mitihani ya steji za juu kabla ya kutangaziwa matokeo ya steji za awali walizokuwa wamefanya mitihani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mtu akawa amefanya stage 5 na 4. Stage 5 akawa amefaulu yote, lakini huku 4 akawa na mitihani ya marudio. Naomba nisisitize, kufaulu stage 5 haitakuwa ni tiketi ya mtu kuendelea na research kabla hajamaliza P4. Anatakiwa arudi afanye kwanza P4 aclear, ndio tutamruhusu kusonga mbele. Na kama kuna mtu alifanya research kabla ya mitihani ya stage 5 haijatangazwa, na leo baada ya kutangazwa akakuta ana mitihani ya marudio, atakachotakiwa kufanya ni kwamba anatakiwa asiti aje afanye mitihani ile ya marudio afaulu, ndio ataruhusiwa kuja kwenye mahafali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kwenda kwenye mahafali bila kuhakikisha kwamba ameclear, amefaulu masomo yote ya stage zote alizowahi kufanya mitihani bodi. Lakini pia tunaomba tuwataarifu kwamba Jumatatu tunafungua rasmi dirisha sasa la usajili wa mitihani inayofuata ya bodi. Kwa hiyo tunaomba watahiniwa watembelee online registration system yetu ili waweze kuanza kujisajili, waweze kujiandaa na mitihani.